Wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea kuchanja mbuga, baadhi ya timu zikicheza mechi 20, nyingine 21, chache 19, kumekuwa pia na ongezeko la upigaji penalty kwa baadhi ya timu. Na hiyo kwa kiasi kikubwa inachangiwa na mambo makubwa mawili. Moja, makosa ya kibinadamu. Lakini la pili ambalo ndilo kubwa zaidi, aina ya uchezaji wa timu inapokwenda kushambulia. Kuna baadhi ya timu zinapofika eneo la mwisho hazifanyi papara ya kufanya majaribio ya kupiga mashuti. Badala yake zinafanya mbinu ya kuzungusha mpira kwa kiasi kikubwa katika eneo hilo ili kutafuta nafasi za wazi za kupiga mashuti na kufunga. Kufanya hivyo maana yake kunawafanya wapinzani wakati mwingine kuchoka kwa aina mbili kote kwa pamoja. Moja, kuchoka kimwili, lakini mbili, kuchoka kiakili, kifikra, kwa sababu ya kuwa wanazungushwa sana kwa pasi hasa katika eneo lao. Matokeo yake hasa kutokana na hiki cha pili tunasema mental fatigue, kuchoka kule kwa kiakili, kifikra kunafanya timu pinzani jikute inafanya makosa ambayo pengine wangekuwa timamu wasingeyafanya. Maamuzi yasiyo sahihi, kubutua mipira kusiko sahihi ambako kunafanya wakati mwingine kusababishe kunawa mpira, lakini wakati mwingine kufanya late tackle tunasema, yani unakwenda uvunguni kufuata mpira halafu unachelewa, badala ya kupata mpira mpinzani anakuwa amewahi kufikia yeye mpira, ukimgonga inakuwa ni penalty. Sasa katika orodha hii mpaka sasa namba moja mpaka sasa ni wekundu wa Msimbazi Simba. Simba tayari wameshapata penalty 9 kutoka kwa waamuzi mbalimbali, na katika penalty hizo 9 Simba wamefunga mabao 8, yani 8 wamezibadilisha kuwa mabao. Ile moja aliyokosa ni ile aliyokosa Leonel Ateba Mbida katika mechi dhidi ya Namungo kwenye uwanja wa Majaliwa hivi karibuni, ikiwa ni mechi yao ya 19 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini nyingine zote wamezifunga Simba, ambapo unaweza kusema wanazibadilisha nafasi kuwa mabao kwa around 89%. Na ukiangalia idadi ya mabao waliofunga Simba mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kucheza mechi 19, Simba amefunga mabao 41. Ukibadilisha haya mabao 8 waliofunga kwa mikwaju ya penalty, utagundua mchango wa mabao ya penalty kwa Simba hivi sasa ni around 20%. Ndio, kwa sababu mabao 8 kati ya 41 wameyafunga kwa mikwaju ya penalty. Simba mara nyingi wanapata penalty hizi kwa kile kigezo ninachokieleza awali. Chini ya Fadlu Davids, wakiwa katika eneo la mwisho, Simba hupenda sana kuzungusha mpira. Wanamiliki sana mpira lakini hawapigi mashuti mengi, badala yake wanauzungusha, pasi inapigwa kulia, kushoto, nyuma, alimradi kutaka kumchosha mpinzani. Vyote kama nilivyotoka kueleza awali, kimwili na kiakili. Matokeo yake wanafanya maamuzi yanayowagharimu katika mikwaju ya penalty. Kwa mfano, mechi dhidi ya Namungo, Simba walimiliki mpira kwa 83% kwa ujumla, lakini mashuti waliopiga Simba ya kulenga lango katika mechi dhidi ya Namungo ni mashuti 6 tu. Kati ya hayo matatu yakazaa mabao, na katika hayo mabao matatu mawili ni mikwaju ya penalty. Kwa hiyo unaweza ukaona tunaposema mashuti 6 yaliyolenga lango aliyopiga Simba katika mechi dhidi ya Namungo, walioitawala kwa ujumla 83%, hasa baada ya kutolewa kwa kadi nyekundu kwa Derrick Mukombozi. Simba walitawala mno mechi, lakini hawapigi zile tunasema speculative shots. Yaani mashuti unapiga una uhakika limelenga lango alikulenga lango. Sasa matokeo yake mashuti 6 yaliyolenga lango, matatu ni ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo katika open play, kwenye kucheza tu wazi bila penalty, Simba walipiga mashuti matatu tu, ingawa walimiliki sana mpira. Hiyo mechi walishinda 3-0, mawili ni mikwaju ya penalty, mkwaju mmoja wa penalty ulichezwa na golikipa Jonathan Nahimana kama nilivyoeleza awali, iliyopigwa na Leonel Ateba Mbida. Timu iliyoshika nafasi ya pili kwa mikwaju ya penalty ni wananchi Yanga. Hawa ni mabingwa tetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa staili yao ya achia, gusa, achia, twende kwao. Yanga si miongoni mwa timu zinazopiga pasi nyingi katika eneo la mwisho. Ndiyo inapiga, lakini kwa kiasi kikubwa Yanga huwa inafanya majaribio kupiga mashuti, kupiga mashuti. Ndio maana kwa mfano hawa Simba wamepiga mashuti 203 tu. Kati ya hayo mashuti 96 yamelenga lango na mwishowe wamefunga mabao 41. Lakini Yanga wao mpaka sasa wamepata penalti 5. Katika penalti 5 hizi, bahati mbaya sana 2 zimepotezwa. Kwa hiyo mabao yaliyofungwa kupitia penalti ni mabao 3. Kwa lugha nyingine, Yanga uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao katika mikwaju ya penalti ni 60%. Yes. Na ukiangalia mabao yaliyofunga Yanga mpaka sasa ni mabao 50.
Ndio vinara kwa kupachika mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi 20 wana mabao 50, wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 36. Katika mabao 50, matatu ndiyo ya penalty. Kwa hiyo 3 katika 50 ukizidisha kwa 100 ili uone mchango wa mabao ya penalty katika mabao ya Yanga, utagundua kwamba ni around 6%. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti na wapinzani wa jadi Simba wanaoshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao mabao ya penalty ni 20%, Yanga ni 6%. Kwa nini asilimia chache? Kwa sababu kwanza penalty wamezipata chache kulinganisha na Simba. Kumbuka penalty zitolewi kwa mgao kwamba mmoja akipata na mwingine apate, la hasha, ni mazingira ya mchezo unavyokwenda. Lakini pili, kuzitumia basi hizo zilizopo. Yanga ametumia 60%, wamepoteza mbili zile zilizopoteza Stephane Aziz Ki. Lakini Yanga ikumbukwe, kwa nini penalty pia zinakuwa uwezekano wa kuweza kufikia kiwango cha Simba kwenye kupata penalty? Kunaweza kuwa na sababu nyingi, lakini mojawapo ni staili ya Yanga katika kushambulia. Yanga wako more direct, mara nyingi wanakuwa moja kwa moja, fursa ikipatikana yanapigwa mashuti. Mpaka sasa Yanga ndio vinara kupiga mashuti katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu katika mabao haya 50 waliofunga yametokana na kupiga mashuti 230. Ndio mashuti mengi kuliko timu yoyote katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa kufanya majaribio ya kufunga. Na katika mashuti 230, mashuti 125 yamelenga lango, halafu ndo amefunga mabao 50. Unaweza ukaona. Lakini inayoshika nafasi ya tatu, hizi zinazoshika nafasi ya tatu sio timu moja sasa. Katika idadi ya penalty walizozipata ni kama zifuatazo. Kuna Tabora United wao wamepata pointi 4, na sio peke yao. Tabora United pointi 4, lakini wengine waliopata penalty 4, I mean penalty 4, mbali na Tabora United kuna Coastal Union ya Tanga nayo imepata penalty 4, lakini kuna Namungo ya kule Ruangwa mkoani Lindi nao wamepata penalty 4. Nyingine ni Ken Gold ya kule mkoani Mbeya, Chunya. Ken Gold nao wameshapata penalty 4. Sasa penalty hizo walizozipata 4, kila mmoja amezibadilisha kuwa mabao kwa kiwango tofauti tofauti. Tabora United kwenye penalty 4, 3 wameweka kambani, sawa na 75% ya penalty zote wamezibadilisha kuwa mabao. Coastal Union 3 wamezibadilisha kuwa mabao. Kama Tabora ni 75% wamebadilisha kuwa mabao. Namungo wao penalty 2. Yaani katika penalty 4 walizopiga, 2 wamebadilisha kuwa mabao, 2 wamekosa. Kwa hiyo wanazibadilisha kwa 50%. Halafu Ken Gold, hey, wao hawajaacha penalty. 100% penalty zote walizopata Ken Gold wameziweka kambani. Kwa hiyo wao ni 100%. Na hivi karibuni eneo hili wameimarika zaidi kutokana na usajili wa dirisha dogo uliomhusisha Selemani Bwenzi. Yes. Selemani Bwenzi ndo amekuwa ndio penalty taker hivi sasa, mpigaji penalty haachi. Kila akipata nafasi anafunga. Kwa hiyo ana 100%. Ukitoka hawa ambao wote hawa tunawasema kwamba wanashika nafasi ya tatu kwa idadi ya penalty ambazo ni timu 4, kuna timu zimepata penalty 3-3. Timu hizo ni zipi? Penalty 3-3 ambazo sasa kwenye nafasi hapa tunasema zinashika nafasi ya 4 kwa kupata penalty nyingi. Hizi ni pamoja na Dodoma Jiji, lakini haiko peke yake Dodoma Jiji. Kuna Mashujaa zote hizi zimepata penalty 3-3. Lakini nyingine ni pamoja na Azam FC. Hizi zote zimepata penalty 3-3. Lakini kila mmoja kwa penalty idadi alizozipata amezitumia kwa uwezo tofauti. Kwa mfano Dodoma Jiji penalty 3 wamefunga goli 1. Kwa hiyo wao kama ni asilimia hapa ni 33.333 ya idadi ya penalty walizopata ndizo wamezitumia, ama kwa lugha nyingine tunasema theluthi moja. Sababu penalty 3 wamepata 1. Mashujaa penalty 3 wao wamezitumia 2 kwa ukamilifu, tunasema ni theluthi mbili ama asilimia around 67%, kwa sababu ni asilimia 66.666 to infinity, around 67%. Azam katika penalty 3, tatu zote zimewekwa kambani, sawa na 100% ya penalty zote zilizopata Azam wameziweka kambani. Na mabao haya matatu ni sehemu ya mabao 29 ambayo Azam tayari wameshafunga mpaka kufikia sasa. Kwa hiyo hawa wanashika nafasi ya 4 kwa kupata penalti nyingi ambazo ni penalti 3-3.
Baada ya hao kuna wale waliopata penalti mbili mbili. Hawa ni pamoja na nani? Hawa sasa nafasi ya tano. Hapa unaikuta kuna Singida Black Stars, Singida Black Stars. Kuna nyingine hapa unaipata Fountain Gate, Fountain Gate. Lakini kwenye kundi hili ipo pia Kagera Sugar, Kagera Sugar, ipo pia Tanzania Prisons. Tanzania Prisons. Hawa kwa pamoja wamepata penalti tatu tatu, I mean penalti mbili mbili na ndio wanaoshika nafasi ya tano. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, tambua kwamba rekodi hizi ni kabla ya mechi ya Singida Black Stars dhidi ya Pamba iliyoisha kwa sare ya 2-2 na bao mojawapo la Singida Black Stars likifungwa kwa penalti na Jonathan Sowah. Fountain Gate penalti mbili, wao wamefunga penalti moja. Kagera Sugar penalti mbili wamefunga zote. Tanzania Prisons penalti mbili wamefunga zote. Kwa hiyo Tanzania Prisons wanabadilisha nafasi za penalti kwa mabao kwa asilimia 100. Kagera Sugar asilimia 100. Fountain Gate hawa ni asilimia 50 kwa sababu wamepata penalti moja kati ya mbili walizopewa. Lakini baada ya hapo kuna nafasi ya sita. Nafasi ya sita inashikwa na timu moja tu ambayo ni ipi? Ni JKT Tanzania. JKT Tanzania wao wamepata penalti moja mpaka sasa. Katika penalti moja hiyo wameibadilisha kuwa bao. Kwa hiyo kwenye asilimia itakuwa asilimia 100. Kwenye uhalisia tunasema actual figure, actual namba halisi ya penalti ni moja, tunaomeibadilisha kuwa mabao. Nafasi ya saba sasa na ndoo ya mwisho katika orodha hii ni timu mbili ambazo ni zipi? Kuna KMC, timu ya manispaa ya Kinondoni, lakini hawako peke yao, wako pamoja na Pamba Jiji, timu ya jiji la Mwanza. Hizi timu za wakusanya ushuru zote hizi mbili mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara hazijawahi kupata penalty. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.